Wanaume, yeye. Nani hajaoa? Simama saa hizi nikupatie mke. Inua mkono. Hey! Ushapata.
Leaders wengine wakaongelelea kwa podium, yeye akaongelelea juu ya gari.
The brother is before.
Unaogopa kuabductiwa kwa baba? Unaogopa kuabductiwa?
Tunaelewana? Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. And I promise you, hii kazi nitafanya.
Maandishi haya si mageni jijini.
Hello guys, welcome again to this video episode. Make sure you watch till the end. Na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na pia kucomment. Anyway, leo sina mengi. Let's get deep into our today's content.
So mi niko na swali.
Continue.
Kwa nini president wenyu ameenda Mandera? What? President wenyu ameenda Mandera. Leaders wengine wakaongelelea kwa podium, yeye akaongelelea juu ya gari.
The brother is before.
Unaogopa kuabductiwa kwa baba? Unaogopa kuabductiwa? No, is it that bad? Wow. Imagine leaders wengine wameongelelea kwa podium. Yeye amekaribishwa akaletwa na gari. Akaadresia watu juu ya gari. Bado Raila atashindwa.
Ako na kiu ya kupata mtu.
It's about to go down.
Ni wewe?
Ni mimi.
Wewe ni Mkikuyu?
Oh my God.
Mimi ni Mkikuyu.
Wanaume yeye. Nani hajaoa? Simama saa hizi nikupatie mke. Inua mkono. Hey! Ushapata.
Sijui one term, sijui how many term, sijui nini.
There will be no escape route.
That is not my concern.
Ị kwesịrị na ị ga-eweta ego. Ewere ego buje
Of course.
2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya?
That one we are not going to tolerate at all. At all. At all. I've said.
Kwani iko shida gani?
Mimi iko watu sipendi.
Allah.
Na wewe unajua. Na kama sikupendi sifichi.
Yesu.
What did you say?
Na ukizidi nitakuita mshenzi.
Yes! Who did this to us?
God have mercy upon us.
Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027.
They think we are fools?
Hey!
Do they think we are fools? They think Kenyans are fools?
Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year.
The time is coming.
Si uchaguzi ni 2027.
We will show them.
Sasa watulize boli. Saa hizi ni kujenga barabara. That is why mimi nimekuja Mandera. Kuweka stima kwa manyumba, kupanga mambo ya maji, kupanga watoto wetu wasome, to implement UHC. Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. Tunaelewana? Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. And I promise you, hii kazi nitafanya.
Maandishi haya si mageni jijini.
Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais. Miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani?
The pressure is getting.
So hii mambo yako sijui nini, sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, hajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani.
Wetin be this? Wetin be this? Hey!
Ebu ifikie Gachagua, hii imfikie Gachagua. Gachagua, lazima utuambie mbona watu wanazidi kukupenda, lazima utuambie. Ndio hata sisi tukiwa pande ile ingine tujaribu kupendeka, lazima utatuambia, kwa sababu kila asubuhi, kila kuchao, kila siku lazima watu wakupende. Kwanza mi nimejaribu kukuchukia lakini nimeshindwa kabisa. Shida ni nini? Nini ulitupea wewe? Lazima utuambie shida ilitokea wapi ya kukupenda. Lazima utuambie, la sivyo tu reinforce. Lazima utuambie cha nguvu. Hatuwezi tukakubali kitu kama hiyo. We unazidi kupendeka wakati sisi tuna lose.
When I look at you, your brain is like that of a fowl.
Lazima utatuambia hiyo, lazima utatuambia. Ingia kwa matelevision na maredio na usipatiwe 30 minutes, upatiwe 2 hours, kwa sababu hata kuongea kwako kuna kila mtu masikio ndio hiyo kwa redio na TV. Lazima utatuambia wewe, lazima utuambie.
God have mercy.
Dragon Motor testing, Dragon Motor testing. Wow. Akili testing, akili testing. Zero. Serikali, serikali, serikali. Wacha niwaambie, anayeuza mayai sokoni afai kuanzisha vita. Na mali tumefika, amuwezi kuwashawishi nyani eti asali ni tamu kuliko ndizi na kaelewa. Wacha nimalize na kusema ya kwamba malaika anayesema uongo ana tofauti na shetani anayesema ukweli. Wacha nene space wata Subaru hamnupati no.
You go. Ẹjẹ́ wọn wá. Ẹjẹ́ wọn wá.